Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa runinga ya Boss. Karibu kwenye habari za Boss mwendo wa saa 1 jioni. Msomaji wako ni Ridhwani Juma na mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Naam, moja kwa moja hii leo tutaanzia kule kaunti ya Kwale ambapo mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 45 kutoka eneo la Mwabungo, kaunti ya Kwale, ambaye anaugua saratani ya tumbo tangia mwaka 2020 anaomba usaidizi wa takriban shilingi 250,000 kutoka kwa Wasamaria wema. Ali Jogoo Abdalla, baba mwenye watoto 7, anasema aligundua kuwa na saratani hiyo baada ya upasuaji uliotekelezwa katika hospitali ya Al Farouk kutoka kaunti ya Mombasa.
Hivi mnavyoniona ndugu zangu, ni mgonjwa. Anza kunisumbua, kunikera, ndio nikatafuta mbinu, nikaenda Msambweni Hospital, nikafanya CT scanning, nikafanya scanning, ndio ikaonekana niko na growth kwa tumbo imeota. Nikachukuliwa mpaka Mombasa Al Farouk Hospital, nikafanyiwa operation na Dr. Mwaura tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021. Ile hali ikaenda hivyo hivyo, nilipokuwa hospitali ile growth baada ya kutolewa ikapelekwa Lancet. Lancet kupelekwa daktari baada ya siku 7 akaniambia niko na kansa ya tumbo. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi mnavyoniona, kwa mashirika, kwa ndugu zangu wote wa dini ya Kristo, dini ya Kiislamu, marafiki, ndugu, makampuni, naomba msaada wenu, mnisaidie hii hali imerudi tena ili nifanyiwe operation tena. Na kima ambao nataka ni kwa usaidizi nisaidiwe kwa ule ambaye atakuwa nacho 1,200 ili zifike 250,000 niende nifanyiwe operation. Wengi wananiambia ni masuala ya shirikina, hasa familia yangu wananiambia ni ushirikina, lakini nawaambia hayo yawacheni, yawekeni kando. Hakuna ushirikina ambao uko hapa, sijarogwa mimi. Haya ni maradhi ambayo Mwenyezi Mungu humpa mtu yote, na mimi amenifikia, Mwenyezi Mungu amenipa. Isipokuwa kubwa mimi ni kusema alhamdulillah, tu namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya amenipa Mwenyezi Mungu na yeye ndiye mwenye uwezo wa kuiondoa. Kwa hiyo ndugu zangu, jamii mtakao nisaidia, nisaidieni, lakini msiwe na fikra kama haya ni maradhi ya kurogwa. Sijarogwa mimi 100% sija.
Naam, bila shaka wahisani na wasamaria wema wataweza kujitokeza ili angalau ndugu yetu huyu aweze kupata matibabu.